Pumziko tunalipataje? Ndani ya kazi au katika kazi? Nataka tuanzie na kwa mwana mpotevu alipokuwa utumwani huko, lakini kaka yake alipokuwa hapa nyumbani, zile kazi alizokuwa anafanya akiwa nyumbani pale zilikuwa ni tofauti kabisa na zile kazi angefanya akiwa nje ya nyumbani, kwa sababu ukiwa nje ya ufalme, kama unafanya kazi, zile kazi zinakuwa ni kwa sababu ya maisha yako, maanake bila kufanya vile vitu maisha hayaendi. Sijui kama unanielewa. Ukiwa nje au yule mwana mpotevu alipokuwa nje, hata kama angefanya kazi, lakini angekuwa anafanya kazi ambazo zinaenda kugusa maisha yake moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa unafanya kazi kwa ajili ya maisha ni tofauti na huyo ambaye anafanya kazi lakini sio kwa ajili ya maisha. Motivation yake ni nyingine, ni tofauti kabisa. Huyu swala la maisha halitokani na kazi, swala la maisha linatokana na baba yake. Sio kama tunaenda pamoja? Kwa hiyo kwenye fikra zao swala la maisha linatokana na baba yake. Hata kama kazi anapofanya hafanyi kwa ajili ya maisha, usitegemee ndani ya nafsi yake kutakuwa na mahangaiko, kutakuwa na masumbuko kwenye ile kazi anayofanya ili aweze gusa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huyu kaka mkubwa naye angetoka nyumbani kwa baba yake afanye kama mwana mpotevu, lakini huyu aende akafanye kazi nje ya baba yake, kulikuwa kuna utofauti mkubwa sana na angekuwa kwa baba yake, naye angeenda kujitegemea peke yake huku, maana sasa angekuwa anafanya vile vitu kwa ajili sasa ya kuhakikisha maisha yake yanasogea mbele, maisha yake yanapiga hatua, maisha yake yanasonga. Kwa hiyo anafanya vile vitu kwa ajili ya kuhakikisha maisha yake hayakwami. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa baba yake anapofanya hivi vitu si kwa ajili ya maisha yake, anafanya vitu kama ni mwana kwa baba. Swala la maisha yake baba yake ndiye anayehangaikia. Sio ka hapo kuna picha unaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Umewafikiria wana wa Israeli utofauti wa maisha waliokuwa nayo wakiwa utumwani Misri na wakiwa Kanaani, kwa sababu Misri walikuwa wanafanya kazi, lakini kawauliza walivyokuwa Kanaani kama walikuwa wafanya kazi, nako walikuwa wanafanya kazi, lakini walikuwa ni mazingira ya maisha mawili tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Misri wanafanya kazi kitumwa, lakini Kanaani hawafanyi kazi kitumwa. Ngoja tusogee kwenye maandiko kidogo, tutavieleza hivi vitu kadri tunavyosogea mbele. Unahitaji pumziko kwenye kazi. Mathayo sura ya 11, Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 30. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 Hadi mstari wa 30 ni mistari ambayo Yesu aliisema. Mstari wa 28 anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa Yesu anasema hivi, Bwana, kama una masumbuko njoo kwake. Sasa kwenye Mathayo 6 kule wewe mstari wa 25 alikuwa anasema nini? Msisumbukie maisha yenu. Kwa hiyo kama una masumbuko juu ya maisha yako, kuna njia ya kwa Yesu ambayo unaweza ukapita au ukaenda kwa Yesu. Yesu ndiye alisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, lakini anafanya nini? Atawapumzisha. Okay, atawapumzisha lini? Ni saizi sasa. Okay, umeenda kwa Yesu sasa, si ndio? Inategemea, unataka upate pumziko, unalipata pumziko, inamaanisha utaacha kufanya kazi? Hapana, kazi utafanya, lakini ukiwa ndani ya pumziko. Anasema hivi, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Najua nafsi ikihangaika, nafsi ikipata mahangaiko, nafsi ikiingia kwenye masumbuko hadi nje inaonekana. Nafsi inaposumbukia maisha ule uhalisia wa masumbuko ya maisha hadi nje unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Kwa hiyo unasumbukia maisha, pita njia ya kwa Yesu, kuna pumziko linapatikana kwake. Hata kama utakuwa unafanya kazi, lakini utakuwa kama yule mwana ambaye sio mpotevu aliyekuwa kwa baba yake. Swala la maisha yako halitakuwa mikononi mwako, litakuwa mikononi la kwa yule uliyemwendea. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Wakristo wengi au watu wa Mungu wengi huwa hatufikiri hili jambo kuwa tunaenda kwa Yesu, lile pumziko tunapataje? Ukienda kwa Yesu, mfumo mzima wa kufikiri ni lazima ubadilike. Mfumo mzima wa kufikiri juu ya maisha ni lazima ubadilike. Mfumo usipobadilika, maana yake nini? Unaweza kuwa umemkubali Yesu, yupo ndani yako, lakini mfumo haujabadilika, unakuwa unaishi kwenye maisha ya kitumwa, japo na Yesu unaye. Unakuwa unaishi maisha tofauti na yule mwana ambaye yuko nyumbani kwa baba yake, japo Yesu unaye. Hadi Yesu muda mwingine anaweza akakuuliza, sasa mimi nimekuja kwako kwa ajili ya nini? Yaani, kwa nini umenikubali? Kwa sababu sielewi kwa nini umenikubali. Ah, Bwana Yesu, mimi nimekukubali tu Bwana, nataka siku ya mwisho nije mbinguni. Yesu akamwambia, mimi sishughuliki pia na mbinguni peke yake. Sawa, mbinguni utakuja, lakini vipi kuhusu maisha yako?
Hauoni maisha yako ndio yanaweza kuwa sababu ya kukuondoa wewe kwenye mahusiano na mimi? Kwa nini swala la maisha yako usiniachie mimi? Kuna namna ambayo muda mwingine Yesu anakusemesha, kwa nini maisha yako usiniachie mimi? Ah, Bwana Yesu, maisha yako nakuachiaje wewe? Sasa laiti tungekuwa tunamuuliza maswali haya, sasa maisha yangu Bwana Yesu nakuachiaje wewe? Ingekuwa ni afadhali. Lakini muda mwingine anaweza akakuuliza, halafu usielewe kuwa amekuuliza na wala usipate nafasi ya kumuuliza swali. Kwa sasa maisha yangu nakuachiaje wewe uhangaike na maisha yangu, halafu mimi nifanye maswala mengine, nakuachiaje? Kunakuwa kuna wafadhali ukimuuliza, maanake na unaamini kabisa ukimuuliza anaweza kukujibu. Sasa wengi hata kumuuliza hatumuulize, sasa Bwana Yesu, maisha yangu nakuachaje? Bali tunachofanya tumekaa standby kwa ajili ya siku ya mwisho kwenda mbinguni, lakini swala la maisha, ndugu yangu, tunaendelea kuhangaika nayo, tunaendelea kuhangaika nayo, na hatimaye maisha hayo hayo yanavunja mahusiano tulionayo baina yetu sisi na Mungu, baina yetu sisi na Yesu, yanavunja kabisa mahusiano. Lakini Mungu hajaweka mfumo wa namna hiyo. Mfumo wa Mungu, unapomkubali yeye, unapoingia ndani yake, anapoingia ndani yako, maanake swala la maisha yako sio la kwako tena. Kama swala la maisha yako sio la kwako tena, wewe unasumbuka na nini? Mungu anasema, Yesu anasema msiwe na wasiwasi, msisumbuke swala la maisha yenu, mle nini, mnywe nini, msisumbuke. Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji. Swala lililopo hapo ni sisi kubadilika namna ya kufikiri. Tusipobadilika namna ya kufikiri, tukaendelea kuwa na fikra za kitumwa, mahusiano yetu na Yesu yatasumbua kwelikweli, kwa sababu lazima tutakuwa tuna bwana wawili wanaotutumikisha, eh? Maisha yanatutumikisha, eh? Lakini bado unatakiwa na mahusiano mazuri na Yesu. Utawezaje ndugu yangu? Utawezaje na maisha hata uyatumikie namna gani maisha, utegemee kama kuna siku utakuja kusema sasa basi nimetosheka kuyatumikia? Haiwezekani, bali utakuwa unayatumikia, unayatumikia, utakuwa ni mtumwa kwa hayo maisha mpaka mpaka mpaka. Sasa haiwezekani tuwe na mabwana wawili, haiwezekani tuwatumikie mabwana wawili kwa wakati mmoja. Lazima tutamkubali huyu huyu, tutamwacha. Na kwa vile maisha ndio tunayo kila siku kwa siku, hatua kwa hatua, tunayahitaji hayo, ndio mahitaji yetu tulionayo ya kila siku. Alafu tunamwangalia Bwana Yesu, tunaambia Bwana, huyu tutakutana siku ya mwisho ya kwenda mbinguni. Swala la haya, wacha tuendelee kuhangaika, kwa sababu ndio sisi tuko duniani sana. Tuangalia, anasema anasikitika kweli kweli, wanangu wamekosa maarifa kabisa, wameingia kwenye masumbuko na utumwa wa maisha kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asema njooni kwangu, njooni kwangu, tafuteni kwanza. Sasa umeenda kwa Yesu kufanya au ndio umeenda kukata tiketi kwa ajili ya kwenda mbinguni peke yake, eh? Swala la maisha ni la kwako. Huu unamsubiria tu siku ya kwenda mbinguni, ambia hapa lazima nijiandae kwenda mbinguni. Sasa hizi fikra ndo wengi watu wa Mungu na ambao sio wa Mungu, hizi fikra ndo ambazo zinatuchelewesha. Tunaishi maisha ya kitumwa duniani, hatutekelezi mapenzi ya Mungu, maisha yanatusumbua kutokana na fikra za kwenda mbinguni au kuto kwenda mbinguni. Haina maana kujiandaa kwenda mbinguni ni vibaya, ni swala la muhimu, lakini tuna maisha ya kila siku ambayo yanamhitaji Mungu. Tutasogea mbele kwa kidogo, tutaona vitu vingi vingi. Kama haujaweza kuingia kwenye ufalme wa mbinguni saa hii, yani haujafanikiwa ku experience, wanasema kupata walau ladha fulani ya maisha ya ufalme wa mbinguni saa hii, ndugu yangu, Bwana Yesu atusaidie sana, sababu Mungu anasema saa hii. Ndio maana hata kwenye sala ile ya Bwana Yesu ambaye aliwafundisha wanafunzi wake Aliwaambia ufalme wako uje. Lini? Siku ya mwisho wa kwenda mbinguni? Uje saa hii tuweze kupata burudiko la ufalme wa mbinguni saa hii. Ufanye kazi sio kwa ajili ya maisha yako, ufanye kazi kwa ajili ya kama mwana wa Mungu. Luka 6. Hii ni mistari migumu kidogo, lakini tutaitafakari hivyo hivyo. Luka 6 tutaitafakari hivyo hivyo. Naamini Roho Mtakatifu atatusaidia, tutaelewa, tutapata kitu cha kuweza kutusaidia kubadilisha mifumo yetu ya kufikiri na kuanzisha mahusiano mapya na Yesu, tuweze ku experience ufalme wa Mungu saa hii. Luka sura ya 6 ukianzia mstari wa kwanza unaona amesema, ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusa wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaitoa mikate ile ya waonyesho, akaila, akawapa na hao wenziwe, ambayo si halali kuila ila kwa makuhani peke yao? Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Maana mwana wa Adamu Yesu ndiye anayeimiliki hiyo Sabato. Okay. Kwa hawa jamaa Mafarisayo, Sabato kwao haikuwa ni Sabato, ilikuwa ni mateso, japo lilikuwa ni agizo la Mungu, lakini Yesu amekuja ambaye ndiye mmiliki, ndiye sehemu ambayo unaweza ukapata pumziko. Kwa nini uingie kwenye mahangaiko ya maisha yako wakati Bwana wa pumziko unaye? Ngoja tuunganishe hii mistari. Ngoja tumalizie kwanza hiyo 6:5. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nani? Ndiye Bwana wa Sabato. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Tuende kitabu cha Waebrania. Tufungue kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kuna mistari nitarukaruka hapo. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi: waraka kwa Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema hivi: basi ikiwa ikalikwa ahadi ya kuingia katika raha yake, Na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Taka tuone nini hapo? Amesema ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Raha ya nini? Raha ya Sabato, ambayo ni ipi? Kuwa ndani ya Yesu. Sijui kama tuna pamoja, kwa sababu raha ya pumziko haipo nje ya Yesu, ipo ndani ya Yesu. Raha ya pumziko, raha ya pumziko haipo nje ya Yesu, ipo ndani ya Yesu. Hauwezi kusema nimepumzika saa hii. Umepumzika kufanya nini? Kwa sababu kama unataka ufanye kazi ndani ya pumziko inawezekana, lakini kama unataka kufanya kazi kitumwa, yote inawezekana, kwa sababu kufanya kazi ndani ya pumziko ni pale ambapo hamna kitu kingine kinachokulazimisha ufanye ile kazi kwa ajili ya, kama hamna kitu ambacho kinakulazimisha ufanye kazi kwa ajili ya, kama ni maisha, kama ni kula, ni kunywa na kuvaa, hamna kitu kinachokulazimisha ufanye kazi kwa ajili ya vile vitu. Ndani ya moyo wako kabisa imefikia mahali ya kuona hicho kitu na unafanya kazi, lakini si kwa ajili ya. Umepiga hatua kubwa sana ya kufanya kazi, lakini sio kituo ya kufanya kazi, lakini ukiwa katika pumziko, kwa sababu kinachosumbua mara nyingi ni nafsi inapokuwa na mahangaiko katika zile kazi tunazofanya kwa ajili ya kukidhi matakwa ya kile kinachoonekana kwenye nafsi. Kikishatoka kitu kwenye nafsi kinaachiliwa kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni mahangaiko yapo kwenye nafsi, lazima yaonekane kwenye mwili. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Unakosaje kuingia katika raha ya Yesu? Anasema hivi, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliofanya nini? Waliosikia. Angalia watatu, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile. Hasemi tutaingia, tunaingia nao. Tunaingia ni kitendo cha saa hii, hajasema tutaingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa vile naongelea masuala ya nchi ya mbinguni, Naongea masuala ya ufalme wa mbinguni. Nielewe kwa picha hii, Yesu ndiye mfalme, tuko pamoja, na Yesu ndiye mlango wa kuingia kwenye ufalme. Kwa hiyo unataka raha, pita kwenye lango linaloitwa Yesu. Unataka pumziko na nafsi, pita kwa Yesu akupe ufalme. Huoni, muulize, kwa sababu ni upo ndani yako, kauweka. Halafu na namna ya kutembea muulize, ili ifike mahali uone kuna pumziko ambalo unalo ndani ya nafsi ukiwa duniani unafanya shughuli mbalimbali, au ukiwa duniani unafanya kazi, lakini kuna pumziko umelipata. Unafanya kazi huku kuna raha unaiona. Kwa hiyo ndio kusoma mistari mingine mbeleni ya Waebrania sura ya 4, nisome mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema hivi, mstari wa 8, maana kama Yoshua angaliwapa raha asingalinena siku nyingine baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Mstari wa 10, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Okay, sasa utapata tafsiri nyingi hapo ya siku ya saba ya pumziko ambayo baada ya Mungu kumaliza kazi zake siku sita, siku ya saba alipumzika. Lakini kuna picha ambayo najaribu kuitazama hapo, hii hapa, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake, amestarehe katika kazi zake. Unajua kuna kufanya kazi ukiwa umestarehe. Sasa kuna tafsiri nyingi nyingi hapo, kwa unaweza kusema, unaweza kuona ile ya amemaliza siku sita kama kwenye uumbaji kule anavyoeleza sura ya pili pale kitabu cha Mwanzo, na siku ya saba anapumzika, eh? Kwa sababu kwenye Mwanzo pale unakuta pia na hiyo pumziko jingine la siku ya saba sura ya pili. Amsa Mungu akaibarikia siku ya saba, mstari wa pili. Mstari wa kwanza, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi. Kwa hiyo siku ya saba hakufanya kazi, aliacha, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Tuko pamoja? Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Siku ya saba Mungu hakufanya kazi, alipumzika. Lakini ukiitazama vizuri ya kwa Waebrania unaliona pumziko katika kazi. Sijui kama tuna kitu tunakiona vile. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake. Tazama kwenye picha ya yule mtoto ambaye alikuwa nyumbani kwa baba yake anafanya kazi, kitu ambacho kinaleta kuto kustarehe ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kinaleta kuto kustarehe au kuto kupumzika, pumziko au kuto kupumzika kunaanzia kwenye nafsi. Nafsi ikikosa pumziko haiwezi kuonekana huku kwa nje kwa kuna pumziko.
Ndani isipokuwepo raha haiwezi kuonekana huku kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nataka ujaribu kutazama hichi kitu kuwa huyu mwana alikuwa kwa baba yake anafanya kazi, lakini si kwa ajili ya maisha yake. Adam katika bustani ya Eden si alipewa kazi ya kufanya, lakini swala la maisha yake halikuwa mikononi mwake, alikuwa mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu alikuwa anakuja mara kwa mara kwao kuwatembelea, kuwapa maelekezo ya vitu vya kufanya na vitu gani ambavyo sio vya kufanya. Lakini swala la maisha ya Adam kabla ya kuasi halikuwa mikononi mwake, lilikuwa mikononi mwa Mungu na alikuwa anafanya kazi. Sasa utofauti wake unauona, alipoasi kazi akaendelea kufanya, lakini kwa jasho. Tayari lazima atumie nguvu kufanya kazi kwa ajili ya kukizi jambo fulani. Asipotumia nguvu kufanya kazi kwa ajili ya kukizi lile jambo, lile jambo litaendelea kumsumbua nafsini mwake hadi atakapokizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokuwa ndani ya ufalme wa Mungu kabla ya kutenda dhambi, alikuwa anahangaika na maisha ya Adamu ni Mungu. Adamu yeye kazi yake alikuwa tu anafanya kazi za baba yake ambaye ni wa mbinguni. Nimekutuma usambaze ufalme wangu hapa duniani, nimekutuma ufanye hiki na hiki na hiki, fanya hiki na hiki na hiki. Anafanya kazi za baba yake, lakini swala la maisha yake ni la Mungu. Anakula nini, atavaa nini, ni la Mungu. Ye anatekeleza wajibu ambao Mungu amemwagiza. Swala la kula na kuvaa halimsumbui ndani ya nafsi yake, kwa sababu anayelishughulikia ni Mungu. Ye anatembea kwenye wajibu wa baba yake. Kwenye ile Luka na Mathayo tuliwasoma ndege ambao ni kunguru. Yesu anasema hivi, hawa hawalimi, hawana ghala, lakini Mungu anajali maisha yao. Sijui kama tunaenda pamoja. Hawalimi, hawana ghala, lakini baba wenu wa mbinguni, yani baba wa sisi ambaye wa kwetu sisi wa mbinguni, hawa ndege hawalimi, hawana ghala, anawalisha. Akasema ukikaa ukijipima thamani yako wewe na hawa ndege unaionaje? Akasema ninyi ni bora kuliko ndege. Sasa tumeshusha thamani yetu hadi kwenye chini ya ndege, tunaona kabisa huyu Mungu yuko mbali sana, swala la maisha yetu hataweza kulishughulikia kabisa. Unajua ndege anafanya nini? Anafanya kile ambacho Mungu amemwambia akifanye, rahisi tu, anaruka. Swala la kula ni la Mungu. Angalieni samaki wa baharini, Mungu anawalisha. Angalieni maua. Akasema hata Mfalme Sulemani hajawahi vikwa vizuri kama maua yale ya kondeni. Nani aliyekuwa anayavika yale maua vizuri ya kondeni? Ni Mungu. Sisi si bora? Kwa nini tuendelee kuzipa nafsi zetu mahangaiko na masumbufu ya maisha haya kwa ajili ya maisha tulionayo? Kwa nini tusitafute kipaumbele ambacho tunaweza tukakifanya, halafu swala la maisha tulionayo tumwachie yeye?
Mstari wa 11 amesema, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Adamu aliasi, si ndio? Vipi na si tuasi? Kwa sababu kiasi tu umeanguka kwenye ile raha. Lakini antusi tufanye bidii kuingia, kwa sababu ni kuzuri, kwa sababu ni eneo ambalo tunaweza tukatengeneza maisha yetu yakawa na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Yesu ndiye Bwana wa pumziko. Tufanye bidii kuingia katika ufalme wake kupitia Yesu Kristo. Jesus. Unampenda Yesu, humpendi? Lakini kama unataka maisha yako ufanye ukiwa na pumziko, sharti uingie katika ufalme wa mbinguni. Na ni upo duniani unafanya kazi vizuri kabisa, utaingia kwenye ufalme, utakutana na pumziko ambalo hujaipata mahali pengine popote. Suala la maisha haya, lakini na mbinguni utaenda. Lakini ukitembea nje ya ufalme wa mbinguni, na ndio maana kwa mfano wale wengi sana ambao wameingia wameokoka na nini, yaani swala la kuanguka imekuwa kama ni tabia. Leo kwa Yesu umeachana naye, kesho kwa Yesu umeachana naye, imekuwa kama ni tabia. Lakini Mungu atupe nafasi tujaribu kupata kuingia kwenye ufalme wake, tupate hata kwa sehemu tu radha ya ufalme, alafu tuone tofauti uliopo kati ya kwa Yesu au kati ya ndani ya ufalme wa Mungu na nje ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado nina vitu vingi vya kuweza kueleza kwenye ile eneo, lakini naomba kwa leo tuishie hapa. Wakati unaokuja nitaendelea kueleza juu ya vitu kadhaa kadhaa vinavyohusiana na haya masuala ya ufalme wa mbinguni. Sasa sijui kama umeliona pumziko hapo la ukiwa unafanya kazi. Naomba ni review, yani nilipitie kwa haraka kidogo. Nimesema hivi, ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu, swala la maisha yako haliwi mikononi mwako. Manake yale mahangaiko ambayo yanakuwa ndani ya nafsi yako yanaondolewa na ufalme wa mbinguni, kwa namna ya ufalme wa mbinguni kushughulika na mambo yako. Wewe wajibu wako ni kutii masharti ya baba yako. Sasa namna gani unaingia kwenye ufalme wa mbinguni? Japo hapo nimeonyesha njia ya kwanza, njia ni Yesu, lakini nitakueleza na vitu vingine vingine siku zinazokuja za mbeleni. Nitakueleza na vitu kadhaa kadhaa siku zinazokuja za mbeleni huko, kadri Mungu anavyotupa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia ya kwanza lazima upite kwa Yesu. Mwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio njia ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitakueleza na njia zingine, namna gani tunaweza tuka Uapply ufalme wa Mungu katika maisha yetu, nitauelekeza hapo mbele kadri tunavyosogea mbele na somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuwaomba tena na kuwasisitiza kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kutembelea peji yetu ya YouTube kule kwenye chaneli yetu ya YouTube, tembelea kule, jina ni Mkote Ministry kwenye chaneli yetu ya YouTube. Ukipata nafasi tembelea. Ili somo lote ndo naliweka asilimia kubwa kwenye chaneli ya YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao hawajapata nafasi ya na kutembea kwenye chaneli ya YouTube, Mungu akupe na neema na kibali chake uweze kusubscribe na kuweka pale alama ya kengele ili mafundisho mengine tunapoyaleta uweze kuyapata kwa haraka. Na tumepata nafasi bado tupo na kwenye Facebook page ya Facebook jina la Amos MG Ministry ndio ambalo tunalitumia kwa sasa. Amos MG Ministry ndio ambalo tunalitumia kwa sasa. Kwa hiyo ukipata nafasi na huko tembelea, kuna mafundisho ya imani tumeyaweka huko na dondoo nyingine mbalimbali tunaziweka huko. Kwa hiyo Mungu akupa nafasi, tembelea huko, unaweza ukalike au ukafollow yetu hiyo. Naamini na Mungu wetu